Libukana lya Christine mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Kwa majina, wageni wetu wale wametoka mbali, mimi naitwa Wafula Waiti, mzaliwa wa hapa vile vile. Shughuli zangu zote zimekuwa hapa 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 Naitiri tu. Mimi nataka nishukuru kanisa kiongozwa na father, familia kiongozwa na shemeji yangu papa ya Christine na tata yangu. Huyo mama ya Christine kwa ukubwa mimi namfuata mara pili, kwa hivyo mimi ni mchomba ya Christine. Na mimi vile chifu amesema, sitakuwa na mambo mengi, mtarajie siasa hapa. Kwa wakili, mimi ndio MCA wa area hii inaitwa Naitiri Kabuyefwe Ward. Chifu umetaja, umesema we ni chifu ya Padri father mmoja. Mimi ni MCA wa padri sasa watatu. Christine anatoka hapa Naitiri, hapo Machakos. Yule father wako ni wangu pia hapa Naitiri, Father Wekesa hapo Kabuyefwe Makumu, buti yangu inaenda mpaka huko. Sasa mimi nakushinda, niko na watatu nikiongeza na host mwenyewe Father Frederick hapa kwangu Naitiri, si ndio? Kwa hivyo nataka niseme wageni wetu karibuni sana. Huko Ukambani mimi najua mahali panaitwa Kivaa, Kivaa Ward. Nilikuwa na mwenzangu rafiki yangu nikiwa kanzora, nikiwa diwani, alikuja hapa Naitiri, mnakumbuka tukisika papa yangu 2007. Huyo kanzora alikuja hapa tukakuwa na yeye, but akaishi bila aliona maji huku inatembea tembea tu vile ovyo ovyo, akasema inatokanga wapi? Kaniomba nikaenda na fundi, nikampea fundi, huyo fundi wa kutengeneza maji, Mzee Okira. Mnajua Okira? Kaenda na yeye Ukambani akamaliza huko karibu mwezi akitafutanga maji. Mana Ukambani balimanga sa kunduli ku septic tank. Mara basala busa bwile efula elipila kamechi kechilemo basi nebang'ona niyo niyo esebele yabwe. Sasa nilienda huko Ukambani nikapeleka huyo fundi akatengeneza hapo Kivaa location karibu na Kivaa Health Center. Mimi Wakristo vile chifu amesema, shemeji yangu aliniambia na dada yangu mtoto amechakua kazi ya Mungu. Kawauliza maswali mengi sana, kawauliza afundala yongene yese nyola khumwana kinakila nafukila nikabarara wechingali kalobile ese wandala afukilile sikila wakhakhola ori nalakhocha chochume sesi nafukilile chokholele Wele ekasi, kholele Wele ekasi nokhusalila ese manyile bali ndakhubola ndi ndakhusalila ta, wemwene chosale mala Wele akhufungulile okhole ekasi ya Wele nga kumwoyo kwowo nekwenya. Kwa niaba ya bakhochao khwafukilile chokholele Wele ekasi noliyo khusalila khochao balala nga khukhacha bulayi khulaini niyo olikho ta, basi fwesi busia busa khwakololokhe khubirira mumani kowo. Mukhwasi, you know hao watu wawili, father papa na mama, these are the only people I've seen in my ward wakienda kanisa wanaendanga wawili. Kama natanganya mtu anichallenge hapa. Ukikutana na hao watu hapa kwa barabara wanapishana kutembea. Wanatoka nyumba moja wanaenda kanisa moja, hawaongei, lakini kupishana kuenda kanisa.
Ni kama mtu akipita mwingine ni dhambi. Hao. Sasa vile huwa mnapishana hivyo, Mungu amewajibu. Hayo maombi yenu Mungu amewajibu. Kilichobaki wewe kama baba na mama, maombi yenu kwa mtoto inatosha. Sisi kumwombea ahubiri injili ya Mungu. Na umeona marafiki, just show me your friends and then I will judge your characters. Unaona marafiki wa watoto. Hiyo ni dhihirisho kwamba mtoto anafanya kazi nzuri. Ango, keep it up. Mimi sitakuwa na mengi. Na hapa nilisikia, nilifika kama father anachapa neno la Mungu, nikashika shika mawili matatu. Yale nilishika na yatumia. Hautai kitu hapa. Si ndio? Wewe ndio unapeana. Nataka mniruhusu, sijui sheria, mimi ni Salvation Army, sijui sheria za Catholic. Nataka mnipe ruhusa nipe huyo mtoto transport ya kumrudisha Ukambani. Hiyo inawezekana? Asanteni. Wacha wenyewe. Kule kazi kwa.
Asante mheshimiwa kwa zawadi yako. So tunakaribisha watu wa